Sana, hii ni ChimnyengeOnline TV na mimi ni Big Presenter SalvannyKhanKhan ama napenda sana kuniita Teacher Salmin. Nipo na kiongozi wangu hapa, atajitambulisha ni nani. Na pia leo ni siku ya UECESA ambapo tunafanya uchaguzi wa kuchagua viongozi mbalimbali. Kaka, karibu jitambulishe, watazamaji wapate kukufahamu.
Kwa majina naitwa John Warioba maarufu kama Warioba.
Asante sana kaka. Jitambulishe ya leo, yani ulikuwa ni nani kabla ya leo uchaguzi?
Kabla ya uchaguzi, awali kabisa nikiwa mwaka wa kwanza nilikuwa ni mwenyekiti wa Early Stimulation.
Aha, okay.
Mwenyekiti wa Early Stimulation UECESA.
Ambapo kwa Kiswahili maana yake ni
Ni elimu mjongeo ya awali kwa watoto.
Aha, okay, vizuri sana, vizuri sana kaka. Swala la kwanza kaka, swala la kwanza nilikuwa nauliza hivi. Vipi huu uchaguzi ambao tunaongelea UECESA, ni kwako wewe, kwa maoni yako, ni free and, yani ni free and fair election ama ni uchaguzi ambao upo kawaida ama hujafuata vigezo vile vya demokrasia? Kwako wewe tu, maoni yako yapoje?
Siku zote Heche haina jambo dogo. Ukisikia kwamba Heche haina jambo dogo, uchaguzi lazima ufanyike kwa uhuru na haki. Uchaguzi siku zote ni free and fair election, na ndio maana wakatoa muda na wasaa wa kugombea, watu wakagombea, watu wakachukua fomu, watu wamefanya interview. Ukiona kitu mtu amechukua fomu, amenadi sera, amefanya interview, kila kitu kiko fair na kiko wazi kulingana na sheria na katiba za UECESA. Uchaguzi wetu ni free and fair election.
Vizuri sana. Na pia swali lingine kaka, hapo hapo, idadi kubwa sana ya jinsia ya wanaume, yani me kushinda sana idadi ya wanawake. Tunafahamu kwamba katika viongozi wenu, tuseme katika viongozi 10, 8 lazima wawe wa kiume, wawili peke yao lazima wawe wa kike. Ni kwa nini hakuna na nini gender balance? Ni kwa nini?
Kimsingi swali gumu kidogo. Lakini kimsingi mimi niseme kwamba katika uongozi huwa ni interest. Ni interest ya mtu.
Kweli kabisa.
Kwa mtu anaweza akaamua kuongozwa au akaamua kuongoza. Kwa wadada wengi nahisi hawana interest ya uongozi, huwa wanapenda kuongozwa. Lakini kwa hapa katika BDH siwezi kusema hivyo, maana naona BDH imetoa viongozi wakubwa. Ukiangalia governor sasa hivi ni BDH.
Yeah, kabisa. Then Dennis, yeah, kabisa.
Governor wa COED ni BDH. Na kimsingi pale kwa uongozi wa Bedi ni mtu mwenyewe interest yake, akiamua kuongoza anaongoza vizuri, na akiamua atulie kwa ajili ya kuongozwa anaongozwa. Na sidhani kama kuna shida yoyote hapo, ni gender imebalance kwa sababu wapo wa kike waliochukua fomu na wapo wa kiume waliochukua fomu. Kwa hiyo ukiona mtu hajachukua fomu jua hana interest na kuongoza watu.
Hapo nimekupata. Kwa hiyo kwa mantikio kwamba ni wenyewe kama wenyewe tu interest yao, wanaona kabisa mimi nafaa ama sifai, kwa hiyo wanakopo katika sehemu fulani, si ndio?
Ndo yeye anaona kwamba nafasi gani anafaa. Yeye kwa sababu ni BDH labda anaona anafaa katika malezi tu ya watoto na familia, hafai katika uongozi.
Aha.
Lakini uongozi ni jambo la msingi. Akiwa kiongozi wa association atakuwa kiongozi mzuri wa familia. Akiwa kiongozi mzuri wa familia akaamua kuongoza familia akaachana na masuala ya association, ni vizuri pia. Unaona, sehemu zote BDH ni viongozi.
Hapa sasa, asante sana kwa kumalizia kaka. Unajua hapa wewe ulimanage vipi? Yaani huku unasoma na pia huku tena kiongozi katika hii taasisi yetu ya UECESA. Yaani uligawa vipi? Maana kama mimi naweza nikasema kwamba nisingeweza, maana muda mwingine unatakiwa kwenye kikao muda wa kujisomea, umeona, lakini wewe ulipambana, UECESA umefikisha sehemu ambayo mpaka sasa hivi kila mmoja anasema yes, big up.
Kwa kawaida, yani kimsingi kwa kawaida mwanadamu wa kawaida haitakiwi muda ukutoshe. Haitakiwi muda ukutoshe kwa sababu gani? Kuna wakati ambao unatakiwa uweke ratiba zako ziwe fixed. Yaani ratiba isitoshe. Ukitoka sehemu fulani ukumbuke kwamba nina sehemu fulani ya kwenda kufanya kitu fulani. Kwenye swala la uongozi na swala la kusoma huwa tunaangalia ratiba tu zimefix vipi. Kwa mfano weekend za Jumamosi, Jumapili au Ijumaa, kwamba vikao vyenyewe huwa vinakaa kwenye mapendekezo na uongozi unakaa kwenye mapendekezo. Uongozi ni sehemu ya kitaaluma. Kwa hiyo ukiwa unasoma au ukiwa kiongozi haimaanishi kwamba huwezi kusoma. Kuna muda ule ambao unakuwa uko free, ndio muda wako wa kusoma. Kuna muda ule ambao ni kufanya majukumu ya uongozi, unafanya majukumu ya uongozi na ukirudi kwenye kusoma unasoma kweli. Na hilo naomba, yani mtu asiogope kuwa kiongozi. Ni sehemu sahihi kabisa, na uongozi ni sehemu pia ya ujifunzaji.
Aha.
Unajifunza masuala mengi sana katika uongozi ambayo yanaweza kukusaidia na ukamanage katika taaluma yako.
Unawapa neno gani moja kwa wale ambao wanasema ukiwa kiongozi kwako ni kawaida?
Hapana, hiyo notion naomba iondolewe kwenye vichwa vya watu. Uongozi ni maarifa na uongozi ni taaluma. Kuna maarifa utakayopata kwenye uongozi ambao utashare mawazo mengi na viongozi wengine. Utapata vikao na malecturer, utapata vikao na viongozi wengine ambao wamekuzidi miaka ya masomo. Kwa mfano unaweza ukafanya kiongozi ukiwa mwaka wa kwanza, ukakaa kikao na kiongozi wa mwaka wa pili na mwaka wa tatu. Mtazungumzia masuala ya kitaaluma. Hamtazungumzia maana uongozi tunaongozana kuhusu masuala ya kitaaluma. Kwa hiyo pale utakuwa unapata masuala tofauti tofauti. Unaweza kuna mbinu ambazo unazitumia kujifunza, ukashauriwa ubadilishe. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni sehemu sahihi ya hilo neno ambalo unazungumza.
Aha, kwa hiyo ndugu watazamaji, notion ya kwamba mkiwa kiongozi ya kwamba utapata sapu ama utapata matokeo sio mazuri, basi ifutike. Mimi niite SalvannyKhanKhan na hii hapa iitwe ChimnyengeOnline TV. Nasema usisahau kuondoka bila kuacha comment na pia kusubscribe. Uwe na wakati.